Asante, tunaendelea tena na unaposikia wataalamu wanakuambia mpira ni pesa. Hakika mpira ni pesa. Leo tunaangazia kwenye ligi ya NBC kwa maana ya Tanzania Bara. Watu wamewekeza pesa zao kama ambavyo nimekuambia, ikidhaminiwa na benki ya NBC, na leo tunakwenda kuzungumza na mkurugenzi wa NBC Sabi, karibu sana, na ni matumaini yangu kwamba utakuwa una furaha kutokana na ligi yetu hivi sasa katika ubora wa nafasi ya nne.
Asante sana,
Nikianza na swali langu, nini hasa kama taasisi kilichowavutia kuamua kuwekeza kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara, lakini pamoja na championship?
asante sana. Kwanza niseme uamuzi huu haukuwa mwepesi. Unafahamu, kama taasisi ya kifedha, sisi tumekuwa taasisi ya kwanza hapa kwetu Tanzania kujikita kwenye mchezo wa soka kama wadhamini. Kwa hivyo, kwa kweli uamuzi haukuwa mwepesi, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza na maswali yalikuwa mengi kwamba je, italipa? Watu watatuelewa? Na maswali kama hayo. Lakini kwa kweli nikiangalia nyuma, uamuzi ule ulikuwa nafikiri uamuzi mkubwa wa maana sana ambao sisi kama management, bodi ya wakurugenzi tulifanya. Kwa kweli umekuwa ni uamuzi wa mafanikio makubwa, mafanikio kimichezo na mafanikio kibiashara. Tunajivunia udhamini wetu. Na kwa nini tunajivunia udhamini wetu? Kwetu kurudisha kwenye jamii ni sera yetu ya jinsi tunavyofanya biashara. Tutengeneze faida, lakini turudishe kwenye jamii. Watanzania wanapenda mpira, wanapenda sana sana mpira, na katika kurejesha kwenye jamii, kurejesha katika mchezo ambao Watanzania wengi wanaupenda, kwetu limekuwa jambo lenye tija, lakini zaidi tumeiishi sera yetu ya kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo mimi na management na bodi ya wakurugenzi tunajivunia sana sana kuwa sehemu ya mpira wa Tanzania, kuwa wadhamini wa ligi ya mpira hapa kwetu Tanzania. Tunajivunia sana na mafanikio tunayoona.
Tangu mmeingia, kuna utofauti gani ambao umeuona na kabla ya kuingia?
Ndiyo, nitalizungumzia kwa mawanda mawili.
Naam,
Kwanza kimichezo, lakini pili kibiashara na kiuchumi. Kimichezo, kwa kweli tunaiona ligi ikiendelea kuboreka. Sasa hivi ligi yetu ni ya 4 barani Afrika. Wakati tunaingia ligi hii ilikuwa ya 15 barani Afrika. Sasa hivi ni ligi ya 4. Waliotutangulia ni Misri, Morocco na Algeria. Utakubaliana na mimi kwamba kama tungekuwa tunatumia lugha ya Kiingereza, hizo ndio football powerhouse Afrika.
Hakika.
Lakini sasa hivi Tanzania ni ya 4, na naamini tunaweza tukawa siku moja ligi namba 1 Tanzania. Ushindani umeongezeka, tunaviona vilabu vyetu vikiweza kumudu kulipa mishahara, mabenchi ya ufundi yameboreka sana, wanakuja walimu kutoka nje ya Tanzania. Huwa nafurahi sana nikiangalia hawa commentators.
Naam,
Neno sahihi la Kiswahili linalotumika ni
wachambuzi.
wachambuzi, wengine wanasema waragabishi, lakini wote nafurahi.
Naam,
Sasa ni kweli hata kabla NBC haijaingia kundi hili la wachambuzi lilikuwepo, lakini utakubaliana nami kwamba kutokana na kuboreka kwa ligi Maudhui yameongezeka, wana vingi vya kuzungumza, vya kuchambua.
Vya kuchambua.
Na kwa kweli hapa lazima tuhitaji Azam Media. Kwa kweli coverage, quality inawapa wachambuzi uwezo wa kufanya uchambuzi. Kwa hiyo kimichezo kwa kweli ligi tunaiona kwamba imeboreka sana.
Natamani kusikia kutoka kwako kwa sababu wewe ndio mzizi wa NBC, kwa maana kama mkurugenzi. Mlilipokeaje kama wadhamini wa ligi baada ya kusikia ligi yetu imekuwa bora ikiwa nafasi ya 4 barani Afrika, na ninyi ndio wenye ligi yenu?
Kwa kweli tumepokea kwa furaha sana, kwa sababu unapowekeza kwenye jambo lolote unategemea uone matunda yale uliyoyategemea. Na sisi tulitegemea kibiashara tuyaone matunda na tumeyaona, lakini kuiona ligi yenyewe inafikia kuwa ligi ya 4 barani Afrika, tukiwa tumetanguliwa tu na Misri, Algeria na Morocco, si kitu kidogo. Na mimi kwa sababu kama taasisi bado tupo sana bado tupo sana,
Sana. Mkurugenzi, hapa hii ndio iliyopelekea baada ya kusikia mkataba unakaribia kuisha mkawai kuongeza
lazima kujiongeza, lazima kujiongeza.
na kujiongeza,
Lakini kwa kweli sisi bado tupo sana, na natamani siku moja tuwe namba moja Afrika, sababu inawezekana.
ndio inshallah,
Kitu kimoja ambacho kinanitia moyo ni kwamba Watanzania wanapenda mpira na serikali yao inapenda mpira vile vile, na kwa kweli miundombinu ipo, viwanja vina improve.
haswa mpira.
Tumeona kiwanja cha KMC, tunaona kiwanja cha Azam, tunaona viwanja ambavyo Mheshimiwa Rais wetu anajenga Dodoma, Arusha, Zanzibar kule, na maboresho ya kiwanja hiki cha Mkapa. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kufanya vizuri kwenye soka na siku moja kuwa namba moja Afrika. Kama nilivyosema, mpira si kitu tu cha kufurahia na kuenjoy, lakini ni uchumi.
Hakika
Ni uchumi, ni utalii, ni kila kitu. Kwa hiyo ni imani yangu kwa mazingira haya ambayo serikali inaendelea kuweka, Tanzania siku moja inaweza kuwa namba moja Afrika kwenye ligi.
umezungumzia swala la viwanja. Kwenu nyinyi kama NBC mnafikiria kuwekeza labda kwenye sekta ya viwanja hasa kipindi hiki ambacho tunategemea kuhodhi AFCON, lakini pamoja na CHAN ambayo tutaanza nayo Agasti mwaka huu?
Sio viwanja tu. Udhamini wetu pamoja na kudhamini ligi, lakini udhamini wetu pia unaangalia kufanya mchezo wa mpira hapa Tanzania uwe kweli ni sekta ya kiuchumi inayojiendesha. Kwa mfano, tayari tunatoa mikopo kwa vilabu kwa ajili ya vyombo vya usafiri, hasa mabasi, na tunaviona vilabu sasa vikiweza kuchukua mkopo, vikiweza kurudisha mkopo, lakini kwa sababu hiyo vina improve, vinaboresha huduma ya usafiri kwa wachezaji na mabenchi ya ufundi, mabasi mazuri ya kisasa kabisa. Lakini pia kupitia udhamini wetu na utaratibu tuliojiwekea na TFF na kwa miongozo ya wizara vile vile inayoshughulika na michezo, tunaviona hivi vilabu vimeboresha sana taratibu zao za ndani za usimamiaji wa mapato na fedha. Kwa maana hiyo, hivi vilabu Vinaenda kuwa taasisi za kimichezo, lakini viwe vilabu vinavyozingatia taratibu za kifedha, na hiyo uwezo wao wa kujiendesha unaenda kuimprove. Lakini pia tuko tayari kushirikiana na vilabu ambavyo vina nia ya kujenga viwanja vya michezo ili kuvisaidia kwa njia za mikopo kujenga viwanja. Mwisho wa siku hizi ni biashara, hata vilabu hivi ni biashara. Kwa hiyo vijenge viwanja vitakavyoendana na hali halisi ya sasa, ili viwanja hivyo viweze kurudisha fedha, visije vikawa mzigo kwa vilabu, lakini vijengwe katika namna ambayo bado vinaweza vikapanuliwa huko mbeleni kuendana na mazingira halisi yatakayokuwepo wakati huo. Kwa hiyo kwetu kama taasisi, mpira sio tu burudani, ni biashara, na tunataka vilabu, lakini sio tu vilabu, hata wengine waliopo katika mnyororo wa thamani wanaoleta vifaa vya michezo, wenye mahoteli. Mpira una thamani ndefu sana, una mnyororo mrefu sana wa thamani ambao sisi kwa kweli nia yetu ni kuhakikisha tunahakikisha mpira ni biashara, ili vilabu hivi kesho na kesho kutwa vijiendeshe vyenyewe, vijenerate mapato na hivyo vijiendeshe.
Umezungumzia hapa kwamba kama kuna mtu kwa maana ya vilabu ambavyo vinataka kuwekeza kwenye viwanja, lakini kuchukua mikopo ya kujenga vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa ni maendeleo. Kwenu ninyi mmewekeza kwenye championship, lakini pamoja na ligi kuu. Pengine kama kuna timu ambayo ilikuwa haijafahamu hilo, utaratibu uko vipi?
Utaratibu ni mwepesi sana, ni mwepesi sana. Wanachopaswa kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia kamati yetu inayosimamia ligi kuu. Manake sisi NBC swala hili tumeliwekea utaratibu maalum. Tunayo kamati maalum inayoshughulikia udhamini huu. Wakiwasiliana na kamati hii kupitia Bwana Semunyu ambaye mnamfahamu vizuri, basi watapata utaratibu mwepesi sana. Vipo vilabu nisingependa kuvitaja kwa sababu sijaviuliza kama wako tayari nitaje, lakini vipo vilabu ambavyo vimeshafaidika na fursa hii tayari na mambo yao yanakwenda vizuri, na mimi nawakaribisha wengine wote wawasiliane hata na mimi mwenyewe, lakini hasa kamati yetu inayoshughulika na udhamini wetu kwenye mpira, kuwasiliana nasi wapate fursa hii.
Ambao umeshaiona fursa. Ndio. Na hiyo fursa.
Mpira ni pesa kwa kweli, na tukishughulika na mpira kibiashara tutafika mbali zaidi.
Mkurugenzi, ukiachana na hili kombe ambalo mnalitoa, lakini mkaamua kuongeza tena, kuna mchezaji bora wa mechi, kuna mchezaji bora wa mwezi, kuna kocha. Nini ambacho kiliwavutia kuendelea kuwekeza vitu kama hivi, yani mbali na hilo, lakini bado mnaendelea kuleta chachu nyingine?
Ni muhimu sana kwa sababu udhamini ulijikita kwenye vilabu, lakini tuliona kwamba mpira unachezwa na wachezaji, unachezwa na mabenchi ya ufundi wakiwemo makocha, na tukaona ni muhimu tuendelee kuweka hamasa kwa wachezaji na makocha, na tunatumia takriban milioni 120 kila msimu kwenye hamasa hizi, mchezaji bora, kocha bora na vitu kama hivyo.
Makocha.
Kwa hiyo lengo hasa ni kuendelea kuweka hamasa, wanaofanya vizuri watambulike, ili kuendelea kuhakikisha kwamba ligi yetu inaendelea kuwa bora. Na sisi tutaendelea na udhamini huu, tutaendelea na kwa kutoa zawadi hizi kila mechi, kila mwezi, kocha bora. Hiki ni kitu ambacho tutaendelea nacho. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna ushindani, sio tu kati ya vilabu, lakini hata kwa wachezaji. Nataka tuone magoli mengi, nataka tuone chenga nyingi, nataka tuone ufundi mwingi.
Sawa sawa.
Kwa kweli hilo ndilo, na tutaendelea.
Ni kitu gani ambacho mnatamani mngeendelea kukiona kikiimarishwa katika soka?
Kwa kweli ni mengi, ni mengi. Ligi yetu inaenda vizuri, lakini pamoja na ligi kwenda vizuri, changamoto huwa hazikosekani. Kwa hiyo haya ni maeneo ya kuboresha, tunafahamu yanafanywa kazi na TFF, lakini wakati mwingine kuna malalamiko ya kiuamuzi hapa na pale, na nafikiri hali halisi ya mpira, nature ya mpira, malalamishi hayakosekani. Hata wakati zamani tunacheza mpira shuleni, lazima hayo ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kawaida.
Ndio. Hakuna atakaye kubali.
Lakini pamoja na hayo tunaamini maboresho pale ambapo kuna malalamiko, maboresho, na tunaona kwa kweli yanafanywa kazi, lakini tungependa kuona changamoto hizo zinaendelea kufanyiwa kazi, viwanja viendelee kuboreshwa.
Ndio. Ndio. Yafanyiwe kazi.
Vipo viwanja ambavyo vinahitaji maboresho. Hilo ni eneo ambalo kwa kweli na sisi tunashirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba pale ambapo ni pesa zinahitajika, basi kama taasisi ya kifedha tuko tayari kusupport kama ni njia ya mikopo na namna zingine. Lakini pamoja na hayo, kwa kweli ligi yetu ni ligi bora, imetoka mbali, improvement ni kubwa, kiwango cha weledi, nafikiri bodi ya ligi inafanya kazi nzuri sana, TFF inafanya kazi nzuri sana, wizara yetu inayoshughulika na michezo inafanya kazi nzuri sana, viongozi wetu wa kitaifa, hasa Mheshimiwa Rais wetu,
Ambayo anasema mchezaji namba 1 ya
mchezaji namba 1, goli la mama limetusaidia sana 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 kutufikisha hapa tulipo.
imekuwa tatu. Hakika tulipo.
Kwa hiyo na tunashukuru sana.
Natamani kuisikia NBC inatamani kuwa wapi hapo mbeleni baada ya haya yote.
Kwenye mchezo wa mpira bado tupo sana, lakini pamoja na mchezo wa mpira sisi vile vile tunayo NBC Dodoma Marathon ambayo kwa mwaka huu tunategemea kuwa na wakimbiaji karibuni 12,000 tarehe 27 Julai pale jijini Dodoma. Huu ukiwa ni msimu wa 6 sasa, na kwa kweli mbio hizi zilizinduliwa kwa mara ya kwanza na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiwa makamu wa rais. Na kwa kweli mbio hizi zimekuwa na mafanikio makubwa sana, kufikia wakimbiaji 12,000 si kitu kidogo ndani ya miaka 6. Na tumeendelea kupeleka mapato ama makusanyo kwenye mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake, lakini pia kwenye mapambano dhidi ya vifo vinavyotokana na uzazi kwa kusomesha wakunga.
tukishirikiana na taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation, na sasa tunatarajia kwa mwaka huu vile vile kuanza kupeleka sehemu ya mapato kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa ama hii hali ya usonji. Usonji ni autism. Kwa hiyo tunaanza kupeleka sehemu ya makusanyo kwenye kuboresha huduma, ujuzi, utaalamu wa kushughulika na changamoto hii ya usonji hapa nchini.
Haya, hayo ni ya mkurugenzi wa NBC Sabi akitueleza kwa mapana, na unaona kwamba hawaishi kwenye soka. Mwaka wa 6 kama ambavyo ametueleza, wameingia na mpaka kwenye riadha. Hii ndivyo ilivyo na kwa Azam TV. Ulipo sisi tupo. Tumetoka kwenye soka, wameenda kwenye riadha, tumewapata. Na unaionaje Azam TV ya sasa ambayo naweza kusema mafanikio pia haya haya ya kuwa ligi bora nafasi ya 4 barani Afrika? Azam imechangia kwa asilimia takriban hata naweza kusema 70, kwa sababu tunaonyesha, watu wanaona na mambo mengine. Unatuona wapi Azam TV?
Azam mmefanya kazi kubwa sana kwenye mpira, lakini hata nje ya mpira. Ligi yetu hii inafuatiliwa nje ya Tanzania, na hii yote ni kwa sababu ya Azam. Kwa mpo nje ya mnapatikana nje ya Tanzania, lakini weledi, vile viwango ambavyo ligi hii inaonyeshwa na Azam ni viwango vya kimataifa. Kwa kweli ni viwango nakosa neno sahihi la Kiswahili, lakini ni viwango vya kimataifa. Na ni kwa sababu ya viwango hivyo watu wanafurahi kuangalia ligi. Hata kama hajaenda uwanjani, yuko nyumbani anafurahi, anaenjoy kuangalia ligi. Na hakuna kitu kinaweza kujitangaza bila statistics, bila data. Ninafikiri Azam mmefanya kazi kubwa sana kwenye statistics. Mimi huwa nawaangalia wachambuzi na zile statistics wanazozitoa, lakini baadaye ninaambiwa hizi statistics Azam wanazo, wamezitunza, kwa ni za uhakika, kwa ni za uhakika.
Ndio. Wamehifadhi. Hakika na kitengo kipo.
Ehe. Kwa hiyo kwa kweli mchango wa Azam ni mkubwa sana sana, na mimi pia kwa niaba ya benki ya NBC ni washukuru Azam, sababu kuna weledi pia wa kuheshimu makubaliano ya kibiashara. Tuna makubaliano ya matangazo na urushaji.
Ndio.
Ule weledi wa kuheshimu makubaliano si kitu kidogo, si kitu kidogo, kwa sababu unaweza ukaingia makubaliano alafu kwa kuna shida.
Kidogo. Hakika. Excuse za kila siku.
Ehe, kwa kweli Azam ni wapongeze kwenye hilo, na linatutia moyo sisi kuendelea kuwa pamoja na Azam.
Asante sana. Kuwa pamoja.
Naamini wapenzi wa mpira, lakini wapenzi wa taarifa, wa news, wana enjoy weledi ambao Azam mmekuwa nao, na mimi sina shaka kabisa kwamba nafasi hii ya 4 ambayo ligi yetu imefikia imechangiwa kwa kiasi kikubwa na weledi wa Azam na quality na ubora wa uoneshaji.
Mkurugenzi, sasa yote kwa yote ambayo huwa yananogesha ligi kuu soka Tanzania bara ni pale wanapokutana dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, lakini kuna ile MzizimaDerby ambayo inakutanisha Azam FC pamoja na Simba. Mwezi huu wote tutakwenda tarehe 8, tarehe 24, mechi hizi zinakwenda kuchezwa. Nikusikie.
Na naamini hata wewe waweza kuwepo siku hiyo.
Sasa sijui kwanza hii kala ya leo ina maana fulani ama
Nimenogesha kwa sababu nilijua hapa mnatumia blue na nyekundu. Kwa hiyo nikaleta na hii vikiingia, combination yake.
watakuwa wamekuambia. Of course mimi nina upande wangu.
Timu yako ni ipi?
Sasa hiyo niseme, lakini na timu yangu fulani. Kwa hiyo hili swali ni tricky kidogo, lakini ninaamini ushindani kwenye ligi umeongezeka sana.
Wenyewe wanajua. Utaniambia tu, tujibu kwanza swali. Ndio.
Manake huko nyuma ilikuwa kutana Yanga, kutana na Simba na hizi timu zingine ni kama vile matokeo unayajua, lakini kwa kweli ushindani umeongezeka.
Kuwa mkubwa.
Unakumbuka juzi hapa Tabora mambo yalivyokuwa juzi juzi tu, tunakumbuka, unaikumbuka hiyo eh?
Misimu kabisa.
Sasa hata mechi hii inayokuja naamini ushindani kwenye MzizimaDerby utakuwa mkubwa tu.
Ndio. Mkubwa.
Na kwa kweli sisi tu kama wadhamini tunapenda kuona kwamba hakuna mechi nyepesi.
Sahihi. Kabisa.
Hakuna mechi nyepesi, ndio mpira unakuwa unaendelea kuwa mzuri.
Nyepesi. Mpaka dakika 90.
Kwa hiyo imani yangu ni kwamba ushindani utakuwa mzuri sana kwenye MzizimaDerby, na nikielekea kwenye KarKariakooDerby bana, mimi nisiseme sana, nisiseme, ila na mimi nitakuwepo uwanjani siku hiyo.
Ndio. Hapo sana. Naamini siku hiyo nikifungwa goli, mimi natamani timu moja ifunge goli, nitaangalia sura yako, itanionyesha. Bahati nzuri tuna kamera HD, itaonyesha tu, tutajua majibu.
Itaonesha. Sawa.
Mkurugenzi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Hakika naamini mtazamaji wetu wa Viwanjani atakuwa ameangalia na amekushibisha ama umemshibisha.
Nakushukuru, nakushukuru, nashukuru tena Azam.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana kwa niaba. Shukrani. Kama ambavyo kwambia alikuwa ni mkurugenzi wa NBC, na yote kwa yote nafikiri umeyasikia. Ni wakati wako uweze kujipambania kuhakikisha kwamba basi unaweza kunufaika na NBC wakati huu ambao bado wapo ndani ya ligi kuu, na wamekuambia bado wapo sana. Kama sisi Azam katika kuonyesha mpira mbashara, bado nasi tupo sana.